Leo mwaka jana niliwaambieni maneno yafuatayo na naomba kuyanukuu. Katika siku ya mwisho ya mwaka huu, naomba niwapongeze wote kwa kufikia mwisho wa mwaka huu. Niwape pole wote ambao ndugu, jamaa, marafiki na majirani zao walimaliza mwendo wao kabla ya kufikia mwisho wa mwaka huu, na wale wote ambao mwisho wa mwaka huu na siku ya kwanza ya mwaka ujao itawakuta wakiwa wagonjwa mahospitalini, wafungwa na mahabusu magerezani, au wakiwa katika hali nyingine yoyote isiyokuwa ya neema na furaha. Salamu hizi zina uzito wa kipekee mwaka huu kwa sababu miongoni mwa wanaomalizia mwaka huu na kuanza mwaka ujao wakiwa ndani ya kuta za magereza ya watesi wa wananchi wetu ni pamoja na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake watatu. Kama Albert Einstein, pengine mwanasayansi maarufu kuliko wengine wote wa karne iliyopita, alivyowahi kusema, mwaka mpya unatupatia fursa ya kujifunza kutokana na ya jana, kuishi kwa ya leo na kutumainia kwa ya kesho. Kama ilivyokuwa kwa mwaka wa kabla yake, 2021 ulikuwa mwaka mrefu sana kwa nchi yetu. Ulikuwa mwaka wenye milima mingi na mabonde kadhaa. Kwa vyovyote vile, ulikuwa mwaka wenye mafundisho mengi. Watanzania wenzangu, tuliuanza mwaka huu huku mwanasheria Tito Elia Magoti na mwenzake Theodori Giani, wote wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu,